Wakizungumza kwa hisia kali na masikitiko kuhusiana na tukio hilo la mtoto Charles aliyofariki kwa kudumbukia kwenye dimbwi la maji wakiwa wanaogelea. Mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza.
Ilikuwa saa 12 wakati tuko nyumbani pale, ambapo kuna mtoto amedumbukia kwenye maji. Tukakimbia kwenye tukio, tukakuta baadhi ya watu wanamuokoa.
Kusikia ile kelele kuwa Lwangi wanapiga watu Lwangi sana, kelele zikawa nyingi. Katoka nyumbani nikawa naelekea kwenye tukio. Kufika maeneo ya tukio hapa nikakuta wameshamtoa na tukambeba tukaelekea nyumbani.
Jana majira ya saa 12:15 jioni tulikuwa tupo kwenye msiba kwa jirani pale. Baada ya kumaliza kuzika, tukapata taarifa kwamba huku kuna tukio. Tulivyofika kwenye tukio pale, tulikuta baadhi ya wananchi kama 10 na kidogo. Tukaanza kuuliza hapa imekuweje? Akasema bwana, hapa kuna watoto walikuwa wanaogelea humu kwenye hili korongo wakiwa watatu. Wawili walipoona mwenzao kapotea moja kwa moja kwenye maji, wakakimbia kwenda kutoa taarifa nyumbani. Tulikuwa tunaoga pale, mwenzetu kazama moja kwa moja, hakuweza kurudi. Ndipo ambapo watu waliokuwepo kwenye huu mji wakakimbia kufika pale. Kwa hiyo sisi tumefika pale tukaikuta familia iko pale, tukawa hatuna namna ya kufanya.
Baba wa mtoto huyo aliyoshindwa kuongea kwa maumivu makali, kisha hapa tukazungumza na ndugu nao wanasema.
Mimi nilikuwa kwenye msiba wa mtoto kaka yangu alikuwa kafariki, tukawa kwenye mazishi. Baada ya kurudi jioni saa 12 ndo tukawa kuta tatizo hili, watoto walikuwa korongoni, walikuwa wanacheza na wenzake. Hasa hapo korongoni kuna shimo limechimbika sana, kaenda kudumbukia. Wenzake wakaanza kukimbia kuja nyumbani, kuja kupiga ripoti. Kupiga ripoti nasema Chale kadumbukia korongoni kwenye maji. Tukaanza kukimbia paka korongoni, tukaanza kupata msaada kwa watu wa jamaa na majamaa na marafiki. Kwenye muda wa saa 1 tulipata kwa ule mwili. Lakini tulipigia zima moto waje watusaidie. Kwa wakasema umekuwa usiku hatuwezi kufika. Lakini baada ya saa 2 walifika. Walikuta sisi tumeshamuopoa huyu mwili wa marehemu. Basi tukapeleka mochwari Chamwino. Alafu huyu mimi ni mtoto wa mdogo wangu.
Nilipofika kwenye tukio nikakuta kweli kuna tukio hilo, mtoto ametumbukia kwenye maji, na nilipouliza ni nani huyu mtoto wa nani, wakasema ni mtoto wa Kutusha anaitwa Charles. Basi ndo tukajaribu kushawishiana pale kujaribu kumuopoa kwenye maji, lakini kwa kweli ilikuwa kazi kidogo, ilitupa shida. Baadaye mimi nikawasiliana na jamaa wa zimamoto. Jamaa wa zimamoto akasema, bwana, kwa muda ambao tulikuwa tumepiga simu, kuna mmoja akatujibu kwamba muda huo ilikuwa tuache kwa sababu nimekuwa ni usiku, kwa tungoje mpaka kesho. Lakini wananchi wakaona lile ni korongo, mvua wakati wote inaweza ikanyesha, maji yakaongezeka, sasa yatamhamisha pale. Basi ikabidi tufanye kila linalowezekana sisi wananchi pamoja na majamaa waliokuja kutusaidia. Bahati nzuri tukawa tumemuopoa mtoto.
Na hapa tukamtafuta kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma bila mafanikio, na hapa tukazungumza na diwani wa kata ya Mtumba, naye anaeleza.
Yaani short ni kwamba mimi nilipigiwa simu kwamba kuna mtoto kadumbukia kwenye maji, walikuwa wanaogelea korongoni.
Ndio.
Sasa mimi nilipopigiwa ile simu, cha kwanza niliamua kutafuta watu wa zimamoto
Ndio.
na uokoaji
Ndio.
kwa kuwashirikisha polisi kata.
Ndio.
Tukawapata wale watu wakaja, tukaongozana nao japo usiku usiku.
Ndio. Ndio.
Sasa bahati sio mzuri au mbaya, wale wananchi wakawa wameamua wamemtafuta ile mtoto, wamempata, wamemtoa,
Mm.
wakapeleka ile maiti nyumbani kwao.
Mm.
Sisi tumeenda tumekuta ile maiti iko nyumbani kwao, lakini tulichofanya pale kwenye ile kadamnasi, yule nani afisa wa zimamoto alielimisha kwamba kitu kama kile huwa hawatakiwi kutoa na kupeleka mbali.
Mm. Ndio.
Tulisema sana hilo, mimi nilisema na polisi kata alisema, yani kama vile kuelimisha.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilihoji kama kuna mtu ana mashaka juu ya kile kitu cha yule mtoto.
Mm.
Hakukuwa na mtu yoyote wakati ya wazazi na hata jamii iliyokuwepo pale, sababu watu walikuwa wengi sana.
Ndio.
Nikaambia kama kuna mtu ana mashaka yoyote kuhusu hiki kifo, polisi kata huyo hapa, zimamoto huyo hapa.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa Mtumba mkoani Dodoma, mimi ni Kitana Hamisi.